Tufuatilie, unaendelea vizuri. Sasa leo tuko hapa kuchambua kitabu kinachoitwa Hanon. Kitabu cha Hanon. Huyo mtu anaitwa Hanon huyo aliyeweka hiki kitabu. Sasa tunakichambuaje? Kwanza nitoe ile notion kwamba watu wanaosemaga kwamba hichi kitabu kina mazoezi ya funguo C peke yake. Sio kweli, kitabu kimegawanyika. Kina funguo zote. Sasa ili ujue hichi kitabu kina msaada gani kwako baadaye, inabidi nielezee umuhimu wake kwanza. Hapa tunaona kinaitwa Hanon the Virtuoso Pianist. Maanake nini? Maanake kwa wale wa Kiingereza ni kwamba virtuoso ni kama mtu anakwambia pianist ni kwamba the cross-eyed pianist. Basi mcheza kinanda wa level fulani hivi ya juu hivyo. Sasa umuhimu wa hichi kitabu kwanza ni nini? Kwanza nikuchambulie. Kuna nitakupa pointi kama nne hivi za umuhimu. Cha kwanza tunasema it builds finger independence and strength. Yaani inatengeneza sio hand, finger independence, vidole kujitegemea. Umeona? Unakuta kuna mwingine akipiga hivi hakiwezi kusustain, unakuta kinashuka na hichi. Yaani hiki hakiwezi kujitegemea chenyewe. Yaani kwambia mtu yake chini afu anapiga hivi haezi. Ni mpaka akifanya hichi kishuke hivi na hichi kinashuka. Akishika chenyewe unakuta mara nyingi hiki na hiki vinakuwaga weak sana. Kuna unakuta mtu akiweka hapa kufanya hivi chenyewe haezi. Ndio finger independence sasa inatengenezwa na hichi kitabu. Kila kidole kinaweza kikajitegemea. Hicho ndio kitu cha kwanza ambacho naweza nikakwambia kilichoko kwenye hichi kitabu. Yeah. Pointi ya pili, umuhimu wa pili ni kwamba inatengeneza speed na agility. Agility ni ile art ya kucheza bila kukosea kosea, ule umakini ule kwamba unakuta unacheza vitu kama kilivyo. Kwa hiyo inatengeneza speed na ile accuracy, inakuperfect, unakuwa unacheza nini vizuri. Lakini pointi ya tatu inatengeneza evenness, wanasema of fingers in both hands. Evenness ni kama equality ule. Yaani vidole vyote viwili vinakuwa na speed sana. Najua wacheza vinanda wengi mkono wa kushoto ni weak, huu hapa ndo huko. Huu hapo unakuta umewekwa tu pale kukaa. Lakini hichi kitabu kinatengeneza nini? Ile equality, evenness ya vidole vyote. Inatengeneza hicho kitu. Kwa hiyo unatakiwa, ndio umuhimu wa tatu wa hichi kitabu. Umuhimu wa nne basi ambao ndo wa mwisho, inatengeneza ile nini? It develops warm up routine na discipline. Kivipi? Yaani ile tabia unakuta ukifika kwenye kinanda hiki kinakutengenezea ile tabia, ukifika kwenye kinanda kabla hujaanza kuparamia kinanda kucheza, unakuwa na ile art ya kufanyaje? Kufanya mazoezi kwanza. Ile discipline ya kufanya warm up kwanza. Ndio hiki kitabu kinakutengenezea hiyo tabia. Kwa hivyo ndio vitu vinne ambavyo ni muhimu kinachotufanya leo tujifunze hiki kitabu cha Hanon. Kitabu hichi nimekwambia kinaelezea funguo zote, scale zote, fingering zote ziko hapa zinazotakiwa kuzifanya. Kasoro tu masuala ya harmony kama unavyocheza bungati na nini unakutana kule, hapa ndo hakuna. Lakini hivyo vitu vingine vyote vipo hapa na nitakuonyesha huko mbeleni. Sasa hiki kitabu unatakiwa ufanyaje mazoezi? How to practice Hanon effectively. Unaifanyaje mazoezi sasa? Hapa zipo point. Point ya kwanza, start slowly always. Yaani ukiwa unafanya mazoezi hichi kitabu, jamani, kitabu bado hatujaanza kufungua kuingia ndani na kuelezea kwanza hizi points za muhimu uzishike ili zikusaidie kukifanya. Kwa umuhimu wa kwanza, uanze taratibu. Siku zote anza na tempo ya chini ukiwa unaanza zoezi jipya. Yaani unataka kuanza taratibu, hata hapo mimi nilikuwa anza ni speed hivyo. Kwa sababu ukianza slowly utatengeneza hata ile muscle memory. Kidole vinakuwa vinakumbuka. Kwa hiyo ndio point ya kwanza. Ya pili, ina focus, yani tunaambia unatakiwa focus kwenye evenness, focus kwenye ile equality kwamba kidole hiki na hiki kinacheza sawa, vina sound iko. Maana kwa wale wanaopiga piano wanaelewa. Piano unakuta mtu ukipiga kama itumii umeme ni za kawaida, ukipiga kwa nguvu na sauti inatoka kubwa. Kwa hiyo lazima uweze kubalance. Sijui kama mkono huu sijui unapiga kwa nguvu zaidi au taratibu au kwa nguvu taratibu. Hiyo ndio pointi ya pili, kufocus kwenye evenness. Lakini pia inatengeneza use proper hand position. Unatakiwa na ile proper hand, sio inatengeneza. Nakwambia namna ya ku practice proper hand position. Unajua kuna namna unatakiwa uweke, nishaeleza hata kwenye bunga tu. Uweke yani curve vidole wakati unacheza hii kitu. Maana kuna mwingine utakuta anaweka hivi. Sasa hiyo ni hatari. Kuna pisi ambazo utakuja kushinda kucheza. Kwa hiyo lazima uwe na ile proper hand position. Hiyo ndio namna nyingine, point ya tatu. Lakini point ya nne, penda kutumia metronome. Metronome ni nini? Hizi ni kama hii hapa kwenye kinanda hichi ipo. Umeona? Hata kwenye vinanda vingine kama ipo unaweza kununua ya pembeni, kama ni piano unatumia ya dini. Lakini hiyo metronome unatakiwa uitumie kufanyia mazoezi. Unaona? Metronome kuna namna unatakiwa uifuate.
Ndo kama hivyo kwenye vinanda vidogo vyote vya mezani vinavyotumia umeme vina hiyo kitu metronome. Kwa hiyo badala ya kutumia mabiti unafanyaje? Unatumia hiyo metronome. Hiyo ndo namna ya kupractice hii kitabu. Lakini pointi nyingine ambayo unashauriwa uwe nayo kwenye hii nani ni kucheza hiyo Hanon kwenye different rhythms. Rhythms za tofauti, kwa sababu kama zoezi la kwanza limechorwa hivi. Unasikiza ni kama nani, zinaweza zikawa quiver au semi quiver zilizo hivyo, lakini sasa unaweza kubadilisha rhythm ukiwa unacheza hivi. Yaani unatafuta namna ya kutengeneza rhythm yako. Kwa sababu kama pale ilikuwa quiver unaweza ukaweka vidoti. Kwa kama ulikuwa unacheza hivi, unaweza kama ukacheza. Yaani unatengeneza, tafuta namna ya kutengeneza rhythm. Kuna namna unaweza uka change change, lakini rhythm ibadilike. Kwa sababu hapo hapo wamechora tu kawaida. Lakini unaweza uka change change hizo rhythm, hata ukaweka vidoti, ukaweka vinini, namna utakavyo balance wewe unayecheza, lakini tengeneza rhythm. Pia mambo ya kuchange dynamic kwa wale wanaotumia nani ili ni nani piano likubwa. Mambo ya damper kuweka soft louder, hayo nisiongelee sana hayo mambo. Lakini twende naendelea kuongea, maana najua asilimia kubwa tunatumia vinanda hivi vya kawaida. Pia pointi ya saba ya muhimu ambayo ni ya kujua wakati unaendelea kupractice ile Hanon ni muda wa kufanya zoezi. Kila zoezi unatakiwa uanze na each hand separately. Unaanza na mkono mmoja kwanza. Ukisha uelewa vizuri, unakuja unafanya mwingine. Sasa ukishaona umeelewa zote mbili tofauti separately, unatakiwa ufanyaje? Uje kwenye tunasema kuunganisha. Uunganishe. Kwa hiyo hicho ni point nadhani namba 7. Lakini kingine nadhani kwenye point ya 8 ni kwamba wanasema keep it short but consistent, kwamba at least Hanon usio unaipiga basi asubuhi mpaka jioni, hapana. Ipige kwa dakika 10 mpaka 15, full stop. Hivyo tu, au 5 mpaka 15. Kila siku unafanya warming up ya hizo dakika 10 15, unaacha unaendelea na mambo mengine. Sio kitabu cha kusema una focus mpaka umalize. Kupiga chote ni vizuri na nashauri mwe mnakipiga chote, lakini sasa kwa siku hata ukitenga dakika 15 za kupiga Hanon alafu ukaendelea na mambo mengine. Lakini pointi ya 9 ya muhimu ya kutuelekeza namna ya kufanyia mazoezi kitu ni stay relaxed. Yaani usikute umejikaza umefanyaje, no. Wakati unacheza hichi kitu we relax. Relax. Alafu pointi ya mwisho na ya 10, jinsi ya kupractice kitu, wanasema be musical and not mechanical. Unajua usije ukakaa kama yani mashine fulani inatrainiwa, no. Enjoy muziki. Ukiwa unapiga kama ni do, we feel ni do. Feel ile music. Maana ya kuwa mechanic kama ile unaweza ukachukua hata kinanda hakina sauti hakina nini unapiga tu. Pia ni njia. Unakuta mtu anaamua kufanya mazoezi tu, umeme hamna, lakini anapiga tu zile batani na train vidole, ndio. Lakini hapa nakushauri Hanon ili ufeel sauti moja baada ya nyingine. Ni kwamba fanyaje? Be musical. Kwa hiyo unacheza ukiwa unazisikiliza kwa makini, umeona? Unacheza na intention fulani hivyo, shape phrases fulani hivi yani. Cha msingi unasikiliza, unasikia unachokipiga. Kwa hizo ndo nani point ngapi? Point 10 za kutuambia jinsi tunaweza tuka practice nini? Tuka practice Hanon. Sasa tunaingia ndani kwenye kitabu ili tujue kimegawanyikaje au kipo kipoje hivyo. Kwa sababu hichi kitabu kinavyojieleza ni kwamba wanadai kwamba mwanamuziki mzuri, wameandika hapa kabisa kwamba ukisoma soma maelezo hapo pia kwambia anakwambia one must study the piano 8 or 10 years kabla hajawa yule mtu aweza kucheza piece ya aina yoyote ile. Kwa sababu mtu ananiambia mbona mimi nimejifunza kwa miaka 2. Ndio umejifunza kwa miaka 2 but huwezi ukacheza nani piece ya any difficulty, hapana. Unacheza kuna uko limited kwenye kucheza. Kwa hiyo tunatakiwa tujue hichi kitabu ni muunganiko wa mazoezi 60. Ni mazoezi 60 tu, sio mengi, 60. Sasa haya 60 ukiyapiga yote vizuri kwa kufuata maelekezo, lazima uweze kupiga iwe ni classical iwe yani classical aina yoyote ile unaweza ukaicheza. Point yangu ile ya kwanza niliyokuambia how to practice Hanon, ile niliyosema kwamba uwe una practice slowly, usisahau. Huwa tunaanzaga kwa utaratibu. Kwa hiyo hapa ametueleza na kuna ahadi zimetolewa nyingi nyingi kwamba kumaliza mazoezi 60 lazima utakuwa ni mtu ambaye uko skillful sana na utakuwa unaweza kupiga nani aina yoyote ile, piece ya ugumu wote ule. Na ni kweli mimi ni shahidi wa hivi vitu kwa sababu nishakipiga na nilishaona.
So tuingie huku tujue sasa kitabu kimegawanyikaje. Hichi kitabu kimegawanyika katika sehemu kuu ngapi? Sehemu kuu tatu. Kuna part 1, part 2 na part 3. Kivipi sasa? Twende kwenye part 1, tuna zoezi la kwanza mpaka la 20. Hizi zoezi la kwanza mpaka la 20 wamesema preparatory exercise for the acquirement of agility, independence, strength, perfect evenness in fingers. Hizi nilielezea kwenye umuhimu wa Hanon. Kwa sababu kuna watu wana tabia, unasikia anamshauri mwenzake kwamba jamani, ukitaka uwe mwanamuziki mzuri pitia Hanon 1 hadi 10 au 1 mpaka 15, nenda kwenye hichi 1 hadi ngapi? No, mimi hivyo vitu si recommend. Kama umeamua kupiga Hanon, piga kitabu kizima. Na maana yangu kuambia, maana hicho unachofuata kwenye kitabu kingine hapa kipo. Kivipi sasa? Haya mazoezi yamesema yanakuandaa kwenye agility. Agility nimesema nini? Unacheza bila kukosea kosea, umakini kwenye kucheza. Ndio maana halisi ya agility. Unakuwa unacheza kirahisi, unakuwa una control nzuri na unakuwa una move quick, speed pia. Umeona quick moving ukiwa na ile nini? Tunasema ukiwa unafanya vitu perfect. Independence nishaongelea kwenye importance, strength, evenness, hiyo equality nishaongelea kokote. Kwa hiyo ndio zoezi la kwanza la 20 la training hivyo vitu. Kwa kama ile la kwanza ukiangalia lina namba za vidole hapa, kama uko makini. Kuna 1, 2, 3, 4, 5. Unaangalia ukifanya kwa mkono mmoja, ukishaelewa, ukifanya na wa pili ukishaelewa unaunganisha. Lakini ngoja mimi nikupigie kwa haraka haraka hilo la kwanza ujue linaendaje. La kwanza linaenda hivi, kitu kama hichi. Umeona mimi naruka naacha moja kama alivyotaka. Na inaanza hapa mpaka huku hivi. Kwa kama umeshaona movement, ukifika huku mwisho sasa, imagine ushafika mwisho, kurudi ni vile vile. Kwa kuacha moja moja. Uzuri mimi nafanya haraka kwa sababu kitabu mimi kama kawaida nitakuwa na vituma free. Ambao hawana namba za simu ziko hapo, mtanitafuta niwatumie. Kwa hiyo unaangalia, ngoja nifanye haraka kidogo kwa sababu ya kuokoa muda. So imagine hapa ndo mwisho. Ukifika hapo mwisho, yani hilo la mwisho unapofika hivi, unageukia hapo hapo. Yaani kitendo cha kufika hilo la mwisho hivi, unageukia hapo hapo. Yeah. Kwa hiyo ndo ya kwanza ilivyo. Kwa uwe makini kwenye kulifuatilia hilo zoezi. Na ili la kwanza pia ukisoma somo huku kwenye hichi kitabu, unaposoma kwenye kitabu huku kuna maelekezo mengi yanayoonyesha kwamba nini hapa mwanzoni kwamba ina train sijui finger number 4 and 5. Kwa hiyo sitaki niongelee sana, lakini ndo ujue ndo kitu kama hicho. Ukienda la pili hivyo hivyo, hichi kitabu kimejirudia, hili la kwanza liko hapo, ukurasa umejirudia tena la pili ambao hata liko hapa. Ukiangalia la pili lilivyo ndio hivyo hivyo, no, lina utofauti kidogo kwenye kucheza, ni tofauti na lile la kwanza, maana litaenda kitu kama hivi zoezi la pili, umeona? Umeona? Na uzuri namba za vidole ziko kushoto ni 1 na 5 na 3. Kitu kama hichi. Hivyo mpaka mwisho. Kwa hiyo ukiangalia nao utasoma maelekezo yake kidogo huko yanachokutaka ufanye. La tatu ni kitu kama hicho hicho. Kitu kama hicho hicho. Yeah. Ukifika mwisho huku kitu ni vile, yani inarudi kistyle. Hilo ni la tatu. Lile la pili sikufanya kwa kurudi hivi, ni kwa sababu ya muda. Lakini ndio hivyo. La nne hivyo hivyo, yani ni mazoezi marahisi, wewe uyafanye tu. Na ukipiga taratibu utakuwa kuna music fulani una hivi. Ya, kwa hiyo ndio hivyo mazoezi yanavyoendelea, la kwanza, la nne, yote utaangalia unavyofanya. Lakini sasa kuna wameeleza kuna namna ya kucheza kistaili zaidi. Baada ya kufanya ukaelewa vizuri 1 hadi 20. Sio hata usifike 20, upiga moja, unatakiwa upige kwa fungu, upige la kwanza mpaka la tatu ukawa umeshaelewa vizuri. Unashauriwa uanze la kwanza mpaka la tatu bila kupumzika.
Ukimaliza la ukipanda mpaka ukipanda na kurudi la kwanza, unaunganisha la pili huko na la tatu. Kwa hiyo unapiga kwa seti ya tatu tatu kama hapa nilivyoandika. Umeona, bila kupumzika. 1 hadi 3 unachana nayo. Unakuja unaanza 4, 5 na 6, ukishazipiga moja moja ukaelewa, unaunganisha tena hivyo. Kwa hiyo ni seti ya tatu tatu utakuwa unapiga. Kila ukielewa labda unaanza la 10, 10, 11 na 12 bila kupumzika. Ukishaelewa lakini. Kwa hiyo hapo ndo mwisho wa part 1 yetu. Mimi nitakutumia kitabu utaangalia namna unaenda kuyafanya. Tuende part 2 inakoanzia sasa, kuanzia zoezi la 21 ili tujue tunafanyaje. Sasa zoezi la 21 part 2 ukiangalia hapa ilivyoanza, anasema transcendent exercise for preparing the finger for the virtuous exercise. Yeah, hapo kama ulivyoona utafanya kwa maana ile ile kwamba kumbuka bado tuko sie kwamba unapiga 21, 22, 23 unaacha 23, 24, 25, yani unapiga kwa seti ya tatu tatu. Lakini unaanza kwanza la 21, ukishalielewa unaenda la 22, ukishali master unaenda la 23, alafu unaunganisha yote sehemu moja hivyo. Kwa ndo part 2 yetu inaenda mpaka zoezi la ngapi? Tusogee huku mbele ili turahisishe tujue part 3 inaanza wapi. Lakini hivyo ndo namna ambayo tunatakiwa tuende mpaka la 31 hapo bado itakuwa ni part 2. Ya kinamna moja au nyingine part 2 bado inaendelea, lakini sasa ikifika mahali ina change, lakini bado ni part 2. Turning the thumb under. Yani hapa thumb ni kidole hichi hapa jamani. Umeona? Hichi hapa ndo thumb. Yeah. Kama zoezi anakuambia piga moja, fuata namba za mazoezi. Zoezi la 32 hilo. 1 2, umeona? 1 2 1, unarudisha 2, thumb inabaki huku chini. Lakini ni ndio inakutrain vitu kama hivyo. Lakini ni kitu kama hicho. Lakini usisahau unarudia hii 4 times hii measure ili utengeneze muscle memory. Lakini usisahau kuangalia hizi MM hizi metronome 40 mpaka 72, unaanza na 40. Ukishaiwezea unasogeza. Hata huku mazoezi ya mwanzo, zoezi la kwanza mpaka la 20 tunatumia metronome ya 60 mpaka 108. Maana ndio sawa kuambia 60 mpaka 108, zoezi la kwanza mpaka la 20 mpaka la 21. Alafu ile part 1 ile naiongelea. Alafu hata 21 na kuendelea bado ni mpaka 108 metronome. Lakini kuanzia 32 tunabadilisha kitu. Metronome ni kuanzia 40 mpaka 72. Kwa hiyo utaangalia uzuri namba za fingering zipo. Kwa hiyo uzifate jamani. Ya, kwa ndo inachoelezea zoezi la 32. Hivyo kwa hiyo ni mdogo mdogo hapo tuna train kidole gumba kugeuka. Hata hapa bado special exercise for turning the thumb under. Umeona kama hapo unaona inavyotakiwa kuwa. Zoezi la 37 utashika re, umeona kwa namba 2 fa na la. Umeona mimi nilivyoshika hapa? Ya, kitu cha namna hii. Alafu hii thumb sasa itakuwa inacheza hivi. Umeona inapopita chini chini. Piga do inapiga mi inapiga so. Kwa do na mi hamna kuachia hivyo. Kote kwa mpaka huku. Umeona namna huku kulivyo. Huku kote utakuwa unaziweka hizi. Huku kote huku. Utakuwa unashikilia hivi tatu alafu una train hii thumb A. Kwa hiyo ndo namna ya kufanya zoezi la 37. Umeshaelewa? Maana hapa mwisho amekwambia hold. Amekwambia hold down these three notes with each hand without striking them. Yani unazishika tu usicheze cheze while executing these 12 measures. Kwa hiyo measures zote ndio hivyo. Hadi huku sauti ya bass nako ndio hivyo hivyo utashikilia. Utashika hapa na hapa ni kitu kama hicho. Umeona? Alafu hapa sasa umeona? Lakini point yake ni kutrain hii. Kwa hiyo usije ukabweteka ujue la 37 ndio hivyo litafanyika. Yeah. So tukifika hapa la 38 kuna mazoezi yameandikwa preparatory exercise for study of scales. Hayo unayafanya ili ujiandae kuja kufanya. Ujiandae kuja kufanya kitu kinaitwa ni kucheza hizo scale zote. Ya, yako hapo utayafanya ili uweze kwenda kwenye scale zote. Kwa hiyo tuende haraka haraka. Hapa la 39 ameanza sasa 12 major scales na 12 minor scales. Kumbuka minor zina flat na sharp zake, major ina flat na sharp zake. Unataka kuelewa zaidi kuhusu minor, anza mziki upya episode 10. Nimeeleza sana kuhusu minor scale. Kwa uwe makini hapo.
Sasa twende hii ya 39 hii. Speed yake ni 60 mpaka 120. Jamani, kwenye hizi usisahau kusoma. Hata hapa wanakuwa wanakuwekea metronome fulani hivi ile ya 40 mpaka 72. Kwa hiyo ukiangalia hapa tuna C, yeye amezipanga kimtindo kwamba C na relative minor yake, C na la yake. C unaicheza scale yake, kumaliza unakuja unacheza relative minor ya C ambayo ni A minor. Unazicheza hizi mbili. Umeona? Unacheza kimtindo. A minor relative to C major, A minor relative to C major, hivyo unazicheza. Nadhani unaona zilivyo. Tuachane na hayo, lakini kimsingi ujue, maana angeweza akapiga C akaenda G sijui nini, lakini anakuwekea major alafu anakupangia. Kwa wale ambao mtaki minus, mnaweza mkapiga hizi za juu major tu mkaondoka zenu, lakini vizuri kufanya hapa hivyo hivyo. Point yake kubwa nini? Fingering more than one octave, kwa sababu sisi tushazoea tunaendaga octave moja hivi. Sasa amekupa mpaka fingering ya kupanda octave mbili. Amekupa fingering ya octave mbili, ukitaka hata tatu ni wewe. Hivyo. Kwa hiyo observe namba za vidole zimeandikwa huku jamani, tusije hizi namba za vidole ndo tuzifuate ili tujue fingering ya kila ufunguo. Maana sio funguo zote zinaingiliana. Kuna funguo zina fingering tofauti kama hizo B, sijui F hizo. Kwa ndo zoezi la 36 lina urefu huo, funguo zote huku. Ukiangalia huku inaanza major hapa, alafu minor zake zinasindikiza. Hata G, unaona hizo sijui G sijui nini hizi. Hii ni G flat au F sharp. Kuna namna unakuta zimepangwa. Inaanza na hii huku mbili huku nne, utaangalia mwenyewe G ya kawaida na hizo pia zinaweza zikaenda octave zaidi ya moja. Ni wewe utakavyoamua, lakini ufuate huku. Anza na spidi ya chini kabisa, ndio utaenda ukiongeza ukishatengeneza muscle memory. Kwa ndio hivyo, hayo ni mazoezi ya scales. Tukimaliza huko la 39, zoezi la 40 ni chromatic scales na fingering zake ziko hapo. Ngoja nikufanyie mfano, maana kuna siku nishaongelea chromatic scale kwenye Anza Mziki Upya kwa ufupi, episode ya 5 nadhani. Unaona? Sasa mimi nakufanyia haraka kwa sababu najua utafuata fingering ya kwenye kitabu. Yaani unacheza zote bila kuacha. Hiyo ndio chromatic. Utaangalia huku na huku. Zote kimtindo zinatakiwa ziendaje. Uzuri mimi ninachoshukuru Mungu kuna namba za vidole. Kwa hiyo sina haja ya kuelezea sana. Umeona huko arpeggios on the triads 24 keys. Kuna siku nilielezea kitabu cha arpeggios nadhani episode 8 sijui kama sio 7 hapo. Anza Mziki Upya. Nilielezea kile kitabu cha arpeggios kinajitegemea kwa sababu kile kinaeleza root, first inversion, second inversion, alafu kinaeleza kwenye zile dominant seventh chord arpeggios zake. Lakini hapa pia amekupa arpeggios za root peke yake na ni nzuri za kila funguo. Bora ukafanya kama si amekupa na fingering yake. Sasa wewe utaamua unaenda octave ngapi, ukubwa wa kinanda chako. Mimi naenda haraka jamani, kwa sababu ya nini? Hapo imekuja kuandika, utafuata kitabu. Ukienda hii B, basi mtu anaweza akasema basi flat haiwezekani. Flat inawezekana pia. Sasa mimi ninavyoanza jamani, uwe makini kwa sababu mimi nilishazifanya hizi. Kwa hiyo usije ukaenda haraka hivi. Hiyo ni E flat, umeona? Hata A flat ina arpeggio zake. Umeona zinavyoanza? Ukikuta umewekea namba moja ya fingering afu mbele yake kuna mabano, ni option, unaweza kuanza na yoyote kati ya hizo. Hiyo ni nini? Hiyo ni A minor. Jamani, mimi sijakutuma ukakimbia kama mimi ninavyokimbiza. Mimi nafanya kwa sababu nilishafanyaga. Kwa hiyo ziko hata za minor, ukija kuna A minor iko hapa. Baada ya C major kuna A minor. Umeona nayo ina arpeggio zake na zinafanyika bwana, ni hivi. Unaona? Unaona arpeggio zake? Zinafanyika zote. A minor zote hizo. Flat gani? B nadhani ndio ina arpeggio ngumu kidogo. B flat major, B flat major. Labda unaweza kusema arpeggio yake ndio ina fingering ya ajabu kidogo. Lakini hizi zingine ni za kawaida. Hata B major ya kawaida arpeggio yake ni ile ile. Kwa hiyo makini, hata F mtu anaweza akashangaa F, hata F inafanyika. Na inafanyika na unatengeneza speed nzuri. Importance zake za arpeggio nishaeleza huko kama vipi, nikija kupata mara nadhani nitairudia tena. Lakini vizuri ukafanya hizo arpeggios za kila funguo hapo. Hapa hii ni extension stretching of fingers in chords of diminished seventh. Hapa anakutrain namna ya ku extend vidole.
Kitu cha namna hii. Umeona hizo diminished seventh zipo hivi. Ni kama anaichukua so si re fa ya funguo fulani kama F hivi, umeona? Hapa anakuja hapa, afu anakuja hapa, afu anakuja hapa, afu anakuja hapa. Umeona ilivyo? Yaani unatengeneza minor minor. Sasa nikiongelea minor unaweza usinielewe, lakini sasa ndio kitu kama hicho. Umeona kitu kama, umeona? Nazo zinafaa kuna nini? Wewe utashangaa hizo ni nini, lakini mimi nazikupa tips kwa sababu nishazifanyaga. Lakini hizi zinaitwa yani ni so si re fa unaichukua unakuwa ukizipunguza. So si re, umeona? So si re afu kuna fa hapa. Sasa yakazifanya so hii akaidiminish hii hapa. Hii pia akaipunguza. Hii akaipunguza afu akamalizia hapa. Umeona? Ndio maana ya diminished. Huwa zinapunguza punguza third sijui fifth na nini hizo. Lakini kama uelewi sana, fuata kilichochorwa hapa. Hata hizi zingine hizi D nazo ni hivyo hivyo. Umeona? Hizo diminished seventh zake ni hivyo zinakuwa. Amesema ni za kustretch vidole, kwa hiyo wewe fanya. La 42, karibu tunamaliza kitabu chetu jamani. Haya, hii ilikuwa part 2, tunaingia part 3. Part 3 inaanzia zoezi la 44. Part 3 inasemaje? Virtuoso exercises for obtaining a mastery over the greatest mechanical difficulties. Sasa hapa mazoezi haya yanakufanya uje ukapige nani nyingi sana. Nani zile pisi ngumu ngumu sasa. Huko nyuma sasa umeshafanya usije ukarukia mazoezi please. Unaona huko neno kama hili sijui simile, simile ni kwamba anamaanisha similar, kwamba utapiga kama ulivyopiga hapa fingering zake, ndio maana akaandika neno simile hivyo. Kwa uwe makini. Sasa kimfano hapa umeona hizi nota zote utashangaa. Obvious za juu zote ni za mkono wa kulia, usije ukasema ni mkono mmoja unafanyia mkono wa kulia huko. Maana tukiwa mwanzoni huku nilisahau kueleza. Zoezi hata kama linaanzia wapi, hapa mkono wa kulia huku juu, huu mkono wa kushoto huku chini. Maana zinafuatana kisauti. Hizi zoezi la 44 utashangaa mbona hizo zote zimekaa kwenye do ya C alafu vidole vinabadilika 3 2 1 3 2 1. Na wewe utacheza hivyo hivyo. 3 2 1 3 2 1, umeona? Kwa hiyo utakuwa unafanya kitu kama hichi. Huku ni 3 2 1 hivyo. Mtu akikuta unafanya hivyo anaweza akasema huyu mbona ana kichaa. Lakini ndio hivyo kitabu kinataka. Maana kuna class utakuja kuzipiga utakuta ziko hivyo. Kwa hiyo uwe makini. Umebadilisha tu vidole lakini button ni hiyo hiyo moja. Utaamua sasa mwenyewe. Vidole ndio hivyo una train. Nadhani tunaelewana. Huku notes repeated in groups of 2 by all 5 fingers. Utaangalia fingering inavyokuonesha utafanya. Nisipoteze hapo muda. Uzuri pamejieleza. Kikubwa cha kuangalia ni fingering. Twende sehemu hii ya tatu tunachoita the trill. Umeona moja na mbili, moja na mbili, baada linalofuata tatu na mbili, tatu na mbili, tatu na nne. Ni hivi anachotaka ufanye. Umeona kwa tempo itakuwa 60 mpaka 108. Yes, kama tulivyoongea kwamba tempo ni 160 mpaka 108 kwenye hizo trill tulizotoka kuziongelea hapa nyuma. Sasa hapa hivi nimekwambia simile kwamba fingering ni hiyo hiyo kote. Ona nota ziko sehemu moja nyingi, lakini do ameweka fingering ya 4 3 2 na 1 ambayo itakuwa ni hiyo hiyo 4 3 2 na 1. Kwa utaanza na nani ndogo. Unaona ndogo. Yaani ndogo lakini ndogo kutengeneza nini speed. Utafuatisha kubadilisha badilisha ile zoezi 47 full stop. Tunaingia hapa 48 wrist, hii wrist exercises. Wrist ni hichi hapa. Unaona hapa. Hapa ni wrist. Umeona hichi kitu? Hichi ndio wrist. Sasa anakwambia mazoezi unakuwa unayafanya kwa sababu anasema lift the wrist well after each stroke. Kwa hiyo usifanye hivi. Anataka una hii wrist hii iwe inainuka. Maana yeye anajua nini ni piano analitumia. Kwa hiyo uangalia ni mazoezi hapa, hichi kitu hapa, hapa. Umeona? Hii hapa, hii part hapa ni mazoezi hapa. Kwa anapokuambia lift sio unafanya fanya kwa vidole tu, yani vidole tu peke yake. No, anataka ulift hapa. Kwa hiyo uwe makini na hiyo wrist au mazoezi yake sasa. Dawa yake nimekwambia unaanza taratibu taratibu. Unaona? No. Yaani anataka kitu fulani hivi, yani hizi zitoke. Wewe utaangalia unafanyaje, lakini pata hayo mazoezi hapo.
Detached six. Hivyo hivyo bado ni wrist zitatumika, lakini maana nakutaka ni hivi. Umeona? Ingeweza ikafuata hivi, lakini yeye ametaka utumie 1 na 5 kufuata fingering. Unaona mimi ninavyofanya? Imradi hapa hapa nafanyaje? Panainuka inuka. Hivyo. Hivyo. Lakini yote ni kutrain hapa. Kwa hiyo tuwe makini. La 49 vitu ni vile vile. Unafuata tu fingering zilivyokaa. Lakini uwe makini. Legato thirds. Sasa hii part hapa, maana mimi mwenyewe naumizaga kichwa hapo kwa sababu ukiangalia huku legato thirds, legato ni ile without detaching, yani ziwe zina, umeona? Yani ucheze kitu kwa kuunganisha, sio hivi. Unajua ile hizo ni staccato. Sasa ni yani unaziunganisha. Ya, ndio maana ya legato thirds. Hapo utafuata vidole vilivyopangwa. Kazi yako ni kuweka. Sasa haya mazoezi ukiangalia kwenye kitabu cha nani pia yapo. Sight reading ile habari ile niliyoelezea kwenye episode iliyopita. Yapo. Na mimi pia nashangaa kidogo maana naona huyu kuna fingering aliamua kuna baadhi ya maeneo yamebadilisha fingering kwenye hizi legato thirds. Sasa utaamua ile ambayo ni best kwako ndio itafanya kazi. Kama utafuata hii au utafuata zile chromatic scales of minor thirds kwenye kile kitabu cha bar kwenye mazoezi ya finger independence and legato. Yapo kule kwa watu nishatumia hicho kitabu ambao hawana, mtaendelea kunitafuta ni wapi soft copy muone mtafanyaje. Lakini sasa wewe utaangalia namna gani unatumia hizi fingering. Maana kuna neno yamebadilika kidogo. Hizi nazo ni zile zile. Yaani kama zile zilizoko kwenye nani bwana. Umeona? Ni kama zile nilizoeleza kwenye kwa baa kule. Kwa hiyo utaangalia. Utaangalia unafanyaje wewe mwenyewe. Za 51. Kwa hiyo 9 exercise to go. Tumaliza hapa ni mazoezi 10. Kuanzia 1 mpaka 10, kuanzia 51 mpaka 60. Kitabu chetu kinaishia hapo. Preparatory exercise for scales of octaves. Octave ni do mpaka do ya kila funguo, yani range ya 8. Umeona? Kwa hiyo anataka mfanye kwa speed ya ngapi? Amesema 40 mpaka 84. Kwa hapa anajua kufanya hivi kwa sababu huku wrist usha train huko nyuma. Kwa hiyo yeye ana wewe utaamua unafanyaje. Lakini hajakupata fingering kwa sababu anajua lazima utashika hivi. Kwa hiyo utaangalia nao ni ya kufanya. Utaangalia kisha kupa hilo dondoo hapo. La 52 hivyo hivyo utaangalia fingering ilivyokaa na wewe utachange. Uzuri fingering umepewa 1 na 2, 1 na 3, 2 na 4 zipo huko. Scale thirds in major most used, scales za thirds in the keys most used. Utaangalia mwenyewe na funguo ziko hapa C major, C G major. Kifunguo ambazo zinapiaga sana ameziweka hapa, hajaweka minor. Kwa hiyo mwenyewe minor ameweka chache ambazo ni zile mostly used. Kwa hiyo utaangalia sana haja ya kueleza sana, kitabu kimejielezea. Scales in octaves in 24 keys. Yeah, utakuwa unacheza hizi octave kwa funguo 24 keys kama C minor. Hiyo ni A minor, sio C minor. Relative minor C, A minor. C minor itakuwa kitu kama hiki. Kitu kama hiki. Yeah. Ya, hiyo ndo C minor. Kwa hiyo utaangalia namna ya kuzifanya hizo funguo zote. Watu ukipuuza mazoezi baadaye ukiona hujapata maendeleo, jamani tusitafutane. Huku fingering ni zile zile, uzuri zimeandikwa. Observe speed cha kwanza fingering, anza na mkono mmoja taratibu, ukishaelewa ndo tengeneze. Haya, kuanzia zoezi la ngapi? La kwanza mpaka la 30 ndio mazoezi ambayo unacheza matatu matatu. Lakini kuanzia la 31 sasa nadhani anajitegemea kivyake. Hauchezi kwa ile sijui nikishajua la 41, 42, 43 naunganisha no. Haya yako kivyake. Kwa hiyo unaona huku yapo mazoezi yote unafanya. Hapa amekwambia nini? The threefold trill. Hapa kumbuka hizi za chini zote utatumia na mkono wa kushoto. Hizi za chini hizi, nota za chini. Hizi. Alafu hizi za juu yake ndio utashika mbili mbili kama namba zinavyokuelekeza. Inaeleweka huku kote huku. Mbili za juu ni mkono wa kulia, ya chini ya mwisho ndo mkono mmoja wa kushoto utashika. Scales in broken octaves, zote hizo utashika zilivyo. Wewe utaangalia tu unafanyaje.
Ya maana zinajieleza. Ukienda do, re, zinaeleweka bwana. Hivyo la 57 broken arpeggio octaves, huwezi shindwa. Unaangalia tu namna ilivyochorwa na unaamua unafanyaje, unafanya. Ya cha msingi ni taratibu. Zoezi la 58 ndo kama hili. Hili zoezi la 58 kwa mtu alishapiga Haleluya Kuu ya Kiingereza, kuna mahali hizi sehemu hizi utakuwa hizi sehemu utakuwa hizi sehemu utakuwa unazikumbuka hizi. Unakuta yani sauti hii na hiyo bado umeshikilia, lakini hizi umeshaachia. Ndio hili zoezi kama hili lilivyo hapa sasa. Umeona? Kitu kama hichi. Kuna kitu unashika do hivi. Kwa hiyo ndio ina train kitu kama hicho. Hizi uachii, unazoachia ni hizi. Ya, ndio zoezi la 58, utaangalia unachokifanya wewe. Zoezi la 59 rahisi kabisa. Ili nishaeleza hata kwenye mazoezi ya episode 3 anza muziki upya. Umeona hili ni rahisi. 1 na 4, 2 na 5, 1 na 4 hivi. Ukishaelewa. Ukisikia mkono unauma ni mdogo mdogo, usiendelee hadi ninavyokimbiza. Ndio hivyo la 59. Haya, tumalize kitabu la 60 ndio kama hilo. Taangalia unalifanyaje wewe. Utajua unafanyaje kutengeneza hiyo speed kuanzia 48 mpaka 72, lakini kitabu chetu ndio kimeishia hapo. Mwisho hapa remarks ametoa kabisa. Now that the student has practiced the entire year, sijui nini, mambo mengi. Sasa ndio unaenda kuwa real hiyo virtuoso anaosema hiyo cross-side pianist. Hiyo hiyo umalize. Lakini pia hiki ni kitu kizuri sana kama ukiwa unafanya haya mazoezi dakika 10 15 kwa siku. Ukishalelewa ukawa unapiga tu kulienjoy, unapiga unafungua zoezi fulani mpaka fulani unaenjoy. Hivyo linakutengenezea confidence, vidole vinachangamka, yani vidole vinakuwa vinaenda kama maji. Ndio siri ya hii kitabu inayoitwa Hanon. Kwa hiyo jamani, nadhani hapo hatudaiani tena kuhusu Hanon. Wale ambao wana tabia za kushauri wengine wapige la kwanza mpaka la 10 sio la ngapi, mwache. Usimwambie mtu apige la kwanza mpaka la 10 kwa sababu umepiga tu mpaka hapo. Uzuri wa kitabu, kitabu kina maelezo, soma kitabu ukishakielewa, uliza hata kwenye mitandao Google, wapi, ChatGPT, uliza kitabu fulani kina maana gani, kinasaidia nini, pata majibu, ujue unapita njia gani. Hivyo. Kwa hiyo nishukuru leo kufuatilia, tukutane wakati mwingine. Kwa wale ambao mtahitaji kuja kwenye masomo ya online, tunaanza tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka huu 2027, mwaka huu 2026 zamani. Tutaanza masomo ya online. Namba za simu tutaanza kwenye description hapo. Mtatutafuta na hizo namba kwa wale ambao mnataka kujifunza kinanda zaidi au kusimamia mazoezi.